Ukigusa maiti yoyote au ukitoka msibani, tafadhali tafadhali fanya nitakavyokuelekeza. Ukitoka msibani, ukitoka kwenye mazishi au ukigusa maiti, hasa hasa ukigusa maiti, unatakiwa ufanye remedy ifuatayo ili usije ukaleta mikosi, usije ukaleta mifarakano katika nyumba yako, kwa watoto wako, katika biashara yako, kwa sababu unakuwa umetoka katika sehemu yenye huzuni, yenye msiba, yenye kilio. Unaona, kunakuwa na roho za huzuni ambazo ziko pale. Karibu sana mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza remedy ambayo unapotoka msibani, hasa ukigusa maiti au tu ukitoka msibani, kwa sababu pale utakuta utashikana na watu mikono, utafanya uwezi kujua yule mtu unayemshika pengine kaigusa ile maiti, yule mpendwa wetu ambaye amefariki. Sasa utatakiwa ufanye ifuatavyo. Kwa Mkristo, kabla sijaelekeza, Biblia inakuzuia, inasema unapogusa maiti ni lazima ujitakase kwa siku 7. Maanake ni kwamba mwili wako unakuwa na nuksi, unakuwa na energy mbaya. Kwa hiyo lazima ujitakase kwa siku 7. Lakini pia nitakusomea kitabu cha Biblia na nitakuelekeza ufanye nini unapotoka msibani, hasa ukigusa maiti. Na unaweza kawa hujaigusa wewe, lakini umeshikana mkono na mtu mkasalimiana, yule mtu pengine katoka kushika yule maiti. Unaona? Maiti sio kitu kibaya, marehemu kila mtu atapitia huko. Unaona? Lakini unapomgusa yule maiti lazima kuna vitu vya kufanya. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, soma kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu, hii ni Biblia takatifu, sura ya 19 mstari wa 11. Hesabu sura ya 19 mstari wa 11. Mtu agusaye maiti yeyote atakuwa najisi muda wa siku 7, naye atajitakasa kwa yale maji siku ya 3, na siku ya 7 atakuwa safi. Unaona, Biblia inasema unapotoka kwenye kumgusa maiti lazima ujitakase. Lakini kama hajitakasi siku ya 3, ndipo siku ya 7 hatakuwa safi. Yaani zikipita siku 7 umetoka kugusa maiti na hujajitakasa mwili wako, ni lazima kuna spiriti mbaya zitakuvamia. Hii ni Biblia takatifu, kitabu cha Hesabu sura ya 19 mstari wa 11. Utasoma yote 11 na 12 yote. Sasa jaribu kuchunguza ni siku gani ambayo ulienda kumgusa maiti. Wapendwa wetu wale ni wapendwa wetu, na kila mtu atapitia huko. Ukizaliwa lazima utakufa, unaona? Halafu ukafika nyumbani ukaona kila kitu chao kimeharibika. Ukigusa maiti ukafika ukamshika, kwa mfano ukafika ukamshika moja kwa moja mtoto. Watoto ni sensitive sana, spiriti zao huwa ziko juu sana. Yule mtoto ni lazima atapata matatizo makubwa. Aidha anaweza akaugua ugonjwa mkubwa sana ambao utakusumbua mno, ama anaweza akawa anaweweseka. Unashangaa mtoto alikuwa na akili darasani anaanza kubadilika, pengine yani atakusumbua kwa njia yoyote ile. Unashangaa unatoka msibani, hujajitakasa mwili wako, unafika unagombana na mume wako au mke wako, ndoa inavunjika au mnafarakana, yani mifarakano ambayo inaharibu amani nyumbani. Unatoka moja kwa moja kugusa maiti, unaenda moja kwa moja unagusa biashara zako, ile biashara inashuka, ina drop. Fanya uchunguzi mwenyewe. Kwa sisi Wakristo mara nyingi watu tunapoenda huwa tunaenda kuosha maiti mara nyingi. Wapendwa wetu wa karibu huwa tuna tabia ya kuwaosha. Sasa ikitokea ukamuosha au umemgusa maiti au umetoka sehemu yote yenye msiba, lazima utashikana na watu mikono. Unatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Kitu cha kwanza, nguo uliovaa usiingie nayo ndani. Usiingie nayo ndani, ivue nje ya nyumba, ikiwezekana uoge huko huko nje. Oga huko nje. Na pili, unapotoka kumshika maiti usijaribu kwenda nyumbani kwa mtu.
Wala wewe usimpokee mtu aliyetoka kushika maiti nyumbani kwako, kwa sababu anaweza akamshika mtoto wako, akashika biashara yako, ama akashika gari yako, ukaenda ukapata ajali. Na ndio maana mara nyingi magari mengi yanaenda misibani, hasa kwenye mazishi, makaburini, huwa yanapata ajali kwa sababu wametoka kukutana na maiti. Yanaweza kuwa ni yule maiti wao ama zingine nyingi katika energy ya huzuni pale, unaona. Na ndio maana wewe nashauri unapoenda makaburini na gari uchukue jiwe lolote, weke ndani ya gari, kajiwe kadogo tu, unaona, ili kuepusha mikosi. Ama unaweza ukaenda na chumvi ya mawe. Ukitoka pale makaburini, kama una gari yako, koroga chumvi ya mawe, imwagie gari, ama uimwagie kabla hujaenda eneo la msiba ama eneo la makaburini. Unaona, hii dunia, mtazamaji wangu, unaweza ukaona dunia hii watu wanatembea, hii dunia ina mambo mengi sana. Nimekupa mfano wa Biblia. Mungu anajua hicho kitu. Mungu na alimwagiza Musa afanye hivyo, mtumishi wake Musa, Nabii Musa, Moses. Unaona? Lakini pili, unapotoka msibani, kuna wengine wanapenda kwenda baa wapi kunywa, sawa, lakini hakikisha zile nguo ulizokuwa umevaa, aidha uzifulie maji ya chumvi ya mawe. Unachukua chumvi ya mawe kiasi cha vijiko viwili vya chakula, koroge, changanya kwenye maji unafua kwanza na sabuni, alafu unasuzia maji yenye chumvi ya mawe, ndio unaianika. Au uizike, uifukie, usiingie nayo ndani, ama ukaitupe mbali na nyumbani, usifukie pale maeneo ya nyumbani, kaitupe mbali na nyumbani, ama uichome moto. Ile nguo inakuwa kama una muda wa kufua na chumvi ya mawe, ile nguo imebeba energy mbaya, kwa sababu unaweza ukawa umeivua pale, mtoto akaja akaishika, na watoto wako sensitive sana, akashika mikosi, akashika manuksi. Pili, unapotoka au kwa mfano umepata msiba nyumbani kwako, lazima utamgusa mpendwa wako, maiti wako. Fanya hivyo hivyo, anza kuogea maji ya chumvi ya mawe kwa siku 7, kila siku asubuhi, ikiwezekana asubuhi na jioni. Halafu baada ya mazishi, chukua udi au ubani, udi au ubani, choma mle ndani. Ukipata ule ubani kama wa Katoliki ule au ubani maka, unaweza kwenye maduka ya Kisuna, choma mle ndani, fukiza, sema hii spirit ya kifo haitajirudia tena kwenye nyumba yangu. Hakuna mtu atakaye kufa chini ya miaka 95. Kumbuka universe inaomba unapotamka kwa ulimi. Kwa hata unapotoka kwenye msiba, ukifika nyumbani jifukize, washa udi au ubani, fukiza nyumba nzima. Fukiza kwamba nyumba yangu hakutakuwa na mikosi, hatutagombana, watoto wangu hawataugua. Si fukiza. Kwa hiyo mtazamaji wangu, huwa sipendi kwenda kwa muda mrefu. Remedi yangu kwa leo inaishia hapo. Unapotoka msibani, hasa hasa ukimgusa maiti, fanya nilivyoelekeza. Hii itakusaidia kuondoa energy mbaya katika mwili wako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na huwa ninatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Constipation, kutokupata choo, dozi ya wiki 1. Lakini pia ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, henia ya mshipa wa ngiri pamoja na henia ya juu ya kitovu, dozi ya wiki 4 inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure, kwa sababu wanasumbua na pressure iko juu inakusumbua, dozi ya wiki 4. Kushusha sukari, dozi ya wiki 4. Lakini kama pressure imeleta madhara, dozi ni miezi 2. Madhara yake kwa mfano, imepanua moyo ama umepigwa stroke, mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa, dozi ni miezi 2 kwa mtu ambaye umeshapata madhara ya pressure. Kwa watu pneumonia, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3 na kutibu unapona kabisa. Unaweza kumwambia hata mtu ambaye unamfahamu. Matezi ya koo, tonsils, kansa ya koo, figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye macho. Vinaweza kaota pembeni au ndani, lakini ndani ya jicho jeupe, dozi ya mwezi 1. Kama hayo ni vizuri, navaa miwani, dozi ya miezi 2. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya akili, dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, magonjwa ya mfumo wa damu, magonjwa ya meno, magonjwa ya masikio, magonjwa ya watoto. Unaona? Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali na ulinzi, Triple K.
Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Tunazo dawa kwa ajili ya kuzima kesi yoyote. Tunazo dawa pia kwa ajili ya ulinzi. Unaishi maeneo ambayo unahisi kuna vibaka vibaka, kuna wezi. Wanapokea simu nyingi sana kutoka Kongo kwa sababu ya vita na hivi na hivi. Ipo dawa imetengenezwa kwa upupu, inawasha sana, na huwa naitengeneza kwa order tu. Unaona, umevamiwa ghafla na majambazi, sio na watu gani, vibaka, we mwagie usoni. Cha kwanza lazima umwagie usoni. Hata angekuwa na bunduki, hata angekuwa na panga, atakimbia, ataliacha hilo panga, atawashwa, atawashwa maisha yake yote, hawezi kusahau. Unaona? Na hatari zaidi ikimuingilia machoni, itamuwasha mpaka atashika adabu. Unaona? Na hii ni kwa ajili ya kujilinda, ili kusudi wewe uweze kutoka eneo la tukio ukimbie. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata, lakini pia ipo dawa ya limbwata ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Kwa matatizo mengine yoyote utanitumia message ama unipigie simu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia ninatibu magonjwa sugu, ndio kwambia. Kama ambayo sijayataja utaniandikia message ama utanipigia simu. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na unaponitumia message, andika message moja tu, elezea tatizo lako. Usinitumie audio, ni bora unipigie simu, ila usitume audio. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.